Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeweza kuvuta hisia nyingi za mashabiki nchini Tanzania, ambapo mchezo huo tumeweza kushuhudia kikosi cha Costal Union ya Tanga kilikuwa Mkwakwani kikicheza mchezo wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Yanga Sports Club. Lakini fahamu katika mchezo huo tumeona Yanga wameweza kuchapwa kwa mara ya kwanza katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Wanakuwa wamecheza michezo 22 na ndiyo mchezo wao wa kwanza kupoteza kwa timu ya soka ya Yanga dhidi ya Costal Union ya Tanga. Sasa unavyoambiwa siku ya leo tuliona mchezo ulikuwa ni wa kukata na shoka katika kipindi cha kwanza, ambapo tulishuhudia katika dakika ya 8 Yanga waliweza kupata penati kupitia kwa mchezaji TK Master Tuisila Kisinda, lakini kwa upande mwingine Tuisila aliweza kukosa penati hiyo baada ya kumpa kipa wa Costal Union wa Tanga na kuokoa mchomo huo. Lakini hazikupita dakika nyingi, yani dakika ya 10 Eric Msagati akaisaidia Costal Union ya Tanga kupata bao la kuongoza na kufanya matokeo mpaka dakika ya 36 kuwa bao 1-0. Dakika ya 37 Tuisila Kisinda TK Master akaweza kusawazisha makosa yake baada ya kukosa penati, basi aliweza kufunguka kwa mwendo mkali kisha akatumia uzembe wa beki wa Coastal na kuisaidia Yanga kusawazisha bao baada ya kupiga shuti na kipa kumtemea kisha akamaliza kwa kichwa, na matokeo mpaka half time yalikuwa 1-0. Katika kipindi cha pili tukashuhudia mchezo ulikuwa wavuta ni kuvute, Yanga wakijaribu kupata ushindi wao, lakini kwa upande wa Coastal nao wakijaribu kupata ushindi dhidi ya Yanga, kwa sababu tulishuhudia waliweza kufungwa goli 3 katika mchezo wa kwanza, lakini Mungu si Asmani unavyoambiwa kwa upande wa Coastal mambo yakawa mazuri, lakini kwa Yanga mambo yakaenda mrama. Tukashuhudia Mudathiri Saidi kupitia uwezo wake binafsi basi aliweza kupiga mkwaju mzito dakika ya 84 na kuipatia Costal Union bao la pili na kufanya matokeo kuwa goli 2-1 mpaka mwamuzi Rafael Webu anavyopuliza kipenga chake, basi matokeo yalikuwa ni 2-1, na huu unakuwa ni kipigo cha kwanza kwa timu ya soka ya Yanga baada ya kucheza michezo 22 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa unavyoambiwa baada ya Yanga kupoteza mchezo huo, tumeshuhudia mashabiki wa Yanga wameweza kucharuka na timu yao kupoteza mchezo wa kwanza. Unavyoambiwa, moja ya comment ambazo tunaona kwa sasa zina trendi ni kuhusiana na kocha Cedric Kaze na benchi lake la ufundi kutimuliwa, kisha liletwe benchi la ufundi jingine ambalo huenda likaisaidia Yanga kupata matokeo mazuri. Siku ya leo tutaenda kukusomea comment za mashabiki wa Yanga baada ya Yanga kuposti matokeo ya kupoteza goli 2-1 dhidi ya Costal Union ya Tanga, ambapo comment ya kwanza inatoka kwa Lambert Nandi, yeye anasema tumeyataka wenyewe. Mwingine It is me Zeno anasema hii timu mbona imekuwa inatupa mateso kiasi hichi? Mwingine Fatma akasema mtatua walai, hivi hao wachezaji mbona wanarukaruka tu, yani kweli nini hiki mnachotufanyia? Lakini kwa Daudi akasema hivi, hatumtaki kocha pamoja na Sarapung, tumechoka kuwa wenda wazimu. Lakini kwa Gabriel Michael yeye ameweza kusema tunaomba kocha atoke. Niliandika kabla ya mechi kuwa kikosi chake lazima tufungwe. Na mwingine akasema hivi, Kaze asepe tu, huyu ni dunia huru. Lakini Lemeru Simanga anasema Bakari Nondo Mwamnyeto sio beki, mjinga sana na ana makosa mengi, nadhani kocha amrudishe Abdallah Shaibu. Kwa kweli huyu Mwamnyeto ni mzigo sasa kwenye ukuta wa Yanga. Na kila Platnumz akasema asante kwa kutupisha katika nafasi yetu ya juu leo. Sijui mtaitisha tena mkutano waandishi wa habari, sijui mtasemaje, au ndio mtajitoa kabisa kwenye ligi. Huyu anaonyesha ni mshabiki wa Yanga. Lakini kwa Kenny Masika anasema tushakuwa vituko uswahilini huku da. Lakini kwa David Richard anasema poleni sana, tunasubiria kutimuliwa kwa benchi la ufundi maana viatu vimewapwaya. Kwa TC Black Boy anasema ila mnatuzingua mashabiki, tunaomba usajili uwe mzuri, hamna kitu huyo Fistoni akaweza kutukana kidogo. Lakini kwa upande wa Wile Kamimbi anasema tunamtaka Mwambusi. Hiyo ndiyo comment ya mwisho ambayo tumejaribu kuipitia baada ya timu ya soka ya Yanga kupoteza goli 2-1 dhidi ya Costal Union ya Tanga. Ukiangalia kwa sasa wanaongoza ligi, lakini mashabiki hawana raha kabisa. Kama ni shabiki wa Yanga, na wewe dondosha komenti zako hapo chini, unazungumzia vipi kuhusiana na Yanga. Ni kitu gani haswa kinawafanya wafanye vibaya? Je, ni benchi la ufundi, yani tukiongelea kocha pamoja na viongozi wanao wazunguka, ama ni viongozi wa timu? Hapa tukienda kuongelea uongozi wa GSM, kila kitu, ama ni wachezaji wenyewe wanashindwa kujituma? Kwa hiyo dondosha maoni yako, nani anatakiwa alaumiwe kwa matokeo mabovu ya Yanga? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.